Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kusoma magazeti. Kama tunavyojua, magazeti ni karatasi ama nakala mbalimbali ambazo hutumika kuandika taarifa mbalimbali za kisiasa, kiuchumi, hata kijamii. Ama katika matini za kisasa, kijamii na kiuchumi, kwenye magazeti huweza kuandikwa na taarifa mbalimbali kuweza kupatikana. Katika sura hii tutajifunza kuelezea maana za maneno mapya na kuyatungia sentensi na kuchanganua mawazo muhimu katika matini za kisasa, kiuchumi na kijamii kwenye magazeti. Fikiri wewe mwenyewe kwamba ujumbe muhimu unaweza kuupata katika magazeti. Je, ni kweli kwamba ujumbe muhimu unaweza kuupata katika magazeti? Tutasoma mada yetu kwa kupitia ama kwa kusikiliza hadithi au ufahamu wetu ambao unaelezea jinsi ambavyo unaweza kupata taarifa muhimu kwa kutumia magazeti. Ufahamu wetu ama hadithi yetu inahusu Makini anasoma makala kwenye gazeti, kwamba Makini alikuwa anasoma taarifa kwenye magazeti. Wanatuambia kwamba Makini alikuwa anasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Azimio. Alipenda kusoma magazeti. Siku moja alimwomba baba yake fedha ili aende kununua gazeti. Baba yake alikubali na kumpa shilingi 1000. Makini aliondoka kuelekea kibanda cha magazeti akiwa na furaha. Alipofika kibandani alinunua gazeti. Alipolifunua aliona makala iliyokuwa inahusu vyuo vya ufundi, sifa za kujiunga na vyuo hivyo na fani zinazotolewa na michango yake katika soko la ajira kwa vijana. Kama tunavyoweza kujua kwamba magazeti huweza kuelezea taarifa mbalimbali muhimu kama vile taarifa kuhusu vyuo ama taarifa kuhusu nafasi mbalimbali za masomo kwa kutangaza shule au kwa kuonyesha taarifa nyingine kuhusu mambo yanayoweza kuendelea nchini ama taarifa zilizopo nchini. Vile vile nasema kwamba baada ya kuangalia inahusu vyuo vya ufundi, sifa za kujiunga na vyuo hivyo na fani zinazotolewa na mchango wake katika soko la ajira kwa vijana. Makala hiyo ilimfurahisha sana Makini, kwamba taarifa ile aliyoweza kuipata Makini iliweza kumfurahisha. Kesho yake aliamua kwenda kwa gazeti lile shuleni ili awaonyeshe marafiki zake ama ili amuonyeshe rafiki yake. Alipofika shuleni alimuita rafiki yake Doto ili wasome makala hiyo. Makala yenyewe ilikuwa imeandikwa kama ifuatavyo: vyuo vya ufundi ni taasisi za elimu zinazotoa mafunzo ya ujuzi na kazi katika fani mbalimbali kama uashi, uchongaji, ushonaji, ufundi bomba, ufundi chuma, ufinyanzi, ufundi umeme, useremala, umakenika, upambaji, ufumaji, upishi na nyinginezo. Kama tunavyojua kwenye magazeti kwamba magazeti hutusaidia kupata taarifa mbalimbali kuhusu mambo yanayoendelea nchini ama taarifa mbalimbali kuhusu taasisi za kielimu ama taasisi nyingine, hivyo kuwasaidia watu kuweza kupata ajira ama kuweza kujua kitu fulani na kwenda kukisomea kitu kile. Vile vile tunaendelea kwamba vijana wanaojiunga na vyuo vya ufundi ni wale waliohitimu darasa la 7 na kidato cha 4. Hapa tutaangalia sifa magazeti kama likiwa linaonyesha kuhusu kazi au kuhusu vyuo, huweza kuonyesha vile vile sifa za muombaji, kwamba muombaji anapokuwa anaomba anatakiwa kuwa na sifa zifuatavyo. Kama tunavyoweza kutangulia ama tulivyoweza kuelezea katika utangulizi wetu kwamba magazeti hutusaidia kupata taarifa ama habari mbalimbali ambazo ni njema ama ni nzuri katika maendeleo. Vile vile anatuambia kwamba katika vyuo hivi vijana hujifunza fani mbalimbali ambazo husaidia kujiajiri. Vijana wanapojiunga na vyuo hivyo hujifunza masomo kwa vitendo. Kwa hiyo walimu wafundisha wanachuo nadharia zinazohitajika. Wanachuo tumia nadharia hizo wanapofanya kazi kwa vitendo. Wakati wa mazoezi, hivyo nadharia na vitendo hufundishwa sanjari. Hufundishwa.
Sanjari vijana waliomaliza kozi za kufaulu hupewa vyeti vinavyoonyesha fani walizofuzu na kiwango vya madaraja waliopata. Vijana wanapohitimu katika taaluma hizi hujiajiri wenyewe na watu mbalimbali wanahitaji vifaa kama meza, viti, makabati, mapambo na nyumba za kuishi. Vile vile wanahitaji vifaa vingine kama majembe, magari, baiskeli na matololi kwenye maisha yao ya kila siku. Kama tulivyoweza kutangulia habari kwamba mwanzoni kwamba magazeti hutusaidia kupata taarifa ama habari mbalimbali ambazo zinaweza kukuza maendeleo yetu ama zinaweza kukuza maendeleo katika familia. Kwa mfano, mtu anaweza kupata taarifa juu ya nafasi za kazi ama taarifa zozote zile na kuweza kupata ama kujua maarifa ama kupata maarifa ya kuweza kufanya kuhusu shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo zitakusaidia kupata kiasi fulani cha pesa ambazo zitakuendesha ama zitakazokusaidia kuendesha shughuli zako za kila siku. Vile vile tuambia kwanza, hivyo vyuo vya ufundi ni muhimu sana kwa jamii yetu. Makini na Doto walivutiwa sana na nakala ile baada ya kuisoma. Makini alitamani sana kuwa fundi magari na Doto alitamani sana kuwa fundi seremala. Walitamani kujiunga na chuo cha ufundi kimojawapo. Wote walipenda masomo ya ufundi kwa sababu walihitaji kujiajiri. Siku moja kabla ya kuhitimu darasa la saba, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Azimio alipata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wa darasa la saba. Alisema, kesho mtaenda kufanya mtihani yenu ya kuhitimu darasa la saba, mtaweza kuanza maisha mapya ya kuishi mtaani. Hivyo mkatunze nidhamu zenu, miushipo na jamii, huku mkisubiri matokeo ya mtihani yenu. Kama au kuna watakaofaulu na kuchaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari na kuna ambao hawatachaguliwa kujiunga. Ninawashauri sana wale ambao watapata nafasi ya kujiunga na sekondari, muombe wazazi au walezi wenu wawapeleke katika vyuo vya ufundi. Huko mtajifunza fani mbalimbali ambazo zitawezesha kumudu maisha yenu hapo baadaye. Alipomaliza kusema hayo, aliwatakia mafanikio mema katika mitihani ao. Makini na Doto walitazamana huku wakitabasamu, kwani walifurahi sana maneno hayo. Wanafunzi wote walifurahi sana na kumshukuru mwalimu mkuu kwa nasaha nzuri. Wote walitawanyika na kurudi nyumbani kusikia na kurudi nyumbani. Hicho ni kipande ama ni baadhi ya hadithi inayoelezea faida mbalimbali za gazeti, kwamba faida ya gazeti inaweza kusaidia kupata taarifa muhimu kama tulivyoweza kuona kwa Makini na rafiki yake walivyoweza kupata taarifa kuhusu vyuo vya ufundi na kujua sifa mbalimbali za mtu anayetakiwa kuomba nafasi katika vyuo hivyo vya ufundi na hasa kuwasaidia kujitafakari wao wenyewe. Kumbe magazeti hutupa mwangaza ama hutupa hamasa ya kuendelea kujifunza ama hamasa ya kujua na kujitolea kufanya kitu fulani, kwani huonyesha na kutoa fursa mbalimbali. Baada ya kuangalia hadithi yetu ama ufahamu wetu kwa ufupi kuhusu magazeti ama kuhusu makala mbalimbali, tutakamilisha mada yetu hii ya kusoma magazeti kwa kufanya zoezi fupi ama kwa kujibu zoezi fupi linalohusu habari tuliyoweza kuisoma. Swali la kwanza wanasema Makini alipenda kufanya nini? Mwanzoni wakati tunaanza kusoma kipande chetu ama ufahamu wetu, tuliweza kusoma kuhusu kitu ambacho alikuwa anapendelea kukifanya Makini. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kueleza kitu ambacho Makini alikipenda. Je, Makini alipenda nini? Vile vile swali la pili wanasema kwamba Makini alifanya nini kuona makala gazetini, kwamba Makini baada ya kuona taarifa katika gazeti aliweza kufanya nini? Hivyo hivyo katika swali hii utatakiwa kueleza ni nini ambacho Makini alikifanya baada ya kuona gazeti. Swali la tatu linasema makala iliyoandikwa gazetini ilihusu nini? Kama tulivyoweza kusema awali kwamba gazeti hutoa taarifa kuhusu kitu fulani, hivyo gazeti haliwezi kuandikwa pasipokuwa na taarifa kuhusu kitu fulani. Hivyo basi katika swali hili unatakiwa kueleza makala iliyokuwa imeandikwa katika gazeti ile ilihusu nini, kwani tumeweza kujifunza kwamba magazeti huandikwa kwa dhumuni maalum kama vile ajira ama kutoa taarifa mbalimbali kuhusu labda shughuli za bungeni, Maendeleo ya nchi na kadhalika. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kueleza makala iliyoandikwa gazetini katika gazeti aliyoweza kulisoma Doto pamoja na rafiki yake Makini. Swali lingine anasema vyuo vya ufundi ni nini? Tumeweza kuelewa kuhusu dhana ya vyuo vya ufundi pamoja na kozi mbalimbali zinazotolewa katika vyuo vya ufundi. Hivyo katika swali hili utatakiwa kueleza maana au dhana halisi ya vyuo vya ufundi. Vile vile swali lingine anasema vijana wanaojiunga na vyuo vya ufundi hujifunza masomo kwa namna gani? Kwamba vijana wanaweza kujiunga na vyuo huweza kujifunza kwa namna gani? Hivyo unatakiwa kuandika wanafunzi hao ama vijana wanaojiunga na vyuo vya ufundi huweza kujifunza masomo kwa namna gani. Na swali la mwisho anasema vijana waliofaulu kozi katika mafunzo katika vyuo vya ufundi hupewa nini? Kwamba mtu anapokuwa anamaliza chuo ama vyuo vya ufundi huweza kupatiwa nini? Utajaza jibu hili kama tulivyoweza kusoma katika habari yetu. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.